Serikali iko na mpango wa kuanza ujenzi wa njia za mzunguko Tanga, Kiomoni, Mjensani, Muheza. Nakumbuka hatua ambazo zimeshafanyika, kwa hiyo serikali inaendelea na mpango huo. Lakini ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Bagamoyo, Mkurenge, Sadani, Pangani, Tanga. Na leo nikiwa kwenye ndege nimeona daraja la Pangani likiwa linaendelea na hatua kubwa, ambapo Tanga hadi Pangani kilomita 50 ujenzi umeshafikia zaidi ya 81%. Na eneo la barabara ya Tungamaa, Mkwaja, Mkange kilomita 95 umeshafikia 45%. Na kama nilivyosema, daraja nimeliona hata kwa juu nimeliona, ambapo siku ile nilitembelea ilishapiga hatua na kwa sasa nimearifiwa imeshafikia zaidi ya 77%. Na huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Maneno kidogo, vitendo vinaongea. Daraja lile la Pangani ni daraja la videoni. Tumezoea kuyaona madaraja ya aina hiyo kwenye michoro ile ya HD. Unaona kama sio kitu halisia hivi. Daraja liko juu, eneo ambalo Watanzania wamepata shida siku nyingi, mara nyingi tangu zamani, lakini daraja la kisasa, daraja liko juu. Na pale hilo daraja lingekuwa kule kwetu Usukumani, Wasukuma wangekuwa tukifika pale wanaachia usukani wa pikipiki na baiskeli, yaonage nzila, yani kwamba limenyoka, baiskeli yenyewe imeshaona njia. Lakini msifanye hivyo kwa sababu kina kile ni kirefu sana. Lakini mpango wa barabara ya ujenzi ya barabara mpango wa ujenzi wa barabara ya Handeni Kibirashi Kijungu Chemba kwa Mtoro hadi Singida, tumeona katika baadhi ya maeneo ambayo tayari wakandarasi wako site, tukiwa tumeona kama ile ya Handeni hadi Muheza tumeshaona na yenyewe iko asilimia zaidi ya 55. Lakini tunao mkakati wa barabara ya ujenzi wa barabara ya Turiani Mziha kule Handeni kilomita 102, ambayo ni barabara yenye mchango mkubwa sana kwenye uchumi kwa kiwango cha lami, ambapo ujenzi ulishaanza kuanzia kule Dumila, lakini tunatambua kile kipande kilichosalia ni moja ya eneo ambalo tutalipatia mkazo, hasa hasa baada ya kuwa tumeshatekeleza vile viporo, barabara ambazo mikataba ilishasainiwa na zile ambazo mikataba ilikuwa inasubiri malipo ya awali na zile ambazo wakandarasi walikuwa site lakini wakawa wanahitaji malipo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshamaliza hayo, tutakwenda kwenye utekelezaji wa barabara za kimkakati kama hizo. Kipaumbele cha serikali ni kuhakikisha zile barabara ambazo wakandarasi wako site wanaendelea na ujenzi na zile barabara ambazo mikataba imeshasainiwa hawajapata malipo ya awali wanapata malipo ya awali ili kuweza kuendelea na utekelezaji wa miradi. Tuna uhakika kwamba tutaongeza kasi ya utekelezaji wa miradi tofauti na kipindi cha mwaka mmoja ama moja na nusu hivi uliopita, kwa sababu katika kipindi cha mwaka mmoja, moja na nusu uliopita tulielekeza fedha nyingi kwenye miradi ya kimkakati ambayo ilishakaribia kukamilika, ukiwemo mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao ni mradi uliojengwa kwa fedha za Watanzania, na juzi mmeona uzinduzi wake ukiwa umefanyika. Na kwa kweli tunasema tu bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini kimsingi ukifika pale utaona kwamba hilo ni ziwa. Lile ni ziwa. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya Watanzania ambayo imefanyika, na kila Mtanzania anatakiwa atembee kifua mbele kwamba tumetekeleza mradi mkubwa wa kielelezo chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan.